Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni Mzizima Dabi, ambapo mechi imeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani pale maeneo ya Chamazi Azam Complex wakiwaalika Simba Sports Club, ambapo mchezo huo mpaka mwamuzi wa kati Hery Sasii anapuliza kipenga chake, basi timu hizo zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 1-1, ambapo klabu ya soka ya Azam walikuwa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 38 kupitia kwa Rogers Kola akiscore kwa kupress mpira mara baada ya kupigwa kwa cross, alafu Lusajo Mwaikenda akaweza kuingiza mpira ndani na Rogers Kola akaweza kupress mpira ndani na kuiandikia klabu ya soka ya Azam bao la kwanza. Lakini bao la kuchomoa la klabu ya soka ya Simba lilifungwa katika kipindi cha kwanza dakika ya 45 kupitia kwa John Raphael Bocco mara baada ya Shomari Salum Kapombe kupiga cross safi, na hili linakuwa ni bao la tatu kwa John Bocco msimu huu. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuondoka na alama moja mbele ya Azam Football Club, sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wamepitwa pointi 10 na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga mpaka sasa wamecheza michezo 24, wameshinda michezo 18, Yanga wamedraw michezo 6, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Yanga amefunga mabao 37 na yeye kuruhusu mabao 6. Yanga ana goal difference mabao 31, Yanga ana pointi 60. Lakini Simba anakamata nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 24, ameshinda michezo 14, amedraw michezo 8, Simba amepoteza michezo miwili. Simba amefunga mabao 32 na yeye kuruhusu mabao 11. Goal difference ya mabao ya Simba ni mabao 21. Simba ana pointi 50. Kwa hiyo tunaona Yanga ana pointi 60 huku Simba Sports Club yeye akiwa na pointi 50. Mchezo unaofuatia wa Simba ni dhidi ya kikosi cha timu ya soka Geita Gold na mchezo huu utachezwa katika mkoa wa Iringa siku ya Jumapili. Mchezo wa Yanga unaofuatia ni dhidi ya Mbeya Kwanza siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam kupitia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Bwana Haji Sunday Manara Bugatti ameweza kuposti ujumbe mzito kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu wanakwambia adui wako muombe njaa, kwa sababu kwa upande mwingine Simba na Yanga ni mahasimu na Yanga kwa sasa anataka kwenda kulitoa kombe hili. Kwa hiyo Manara ameweza kushusha maneno mazito kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kushindwa kupata matokeo. Katika siku za karibuni tumeweza kushuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuitoza faini ya milioni 23 klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya kuhusishwa kutumia mambo ya kishirikina katika mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates. Sasa Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti maneno yanayosema hivi: huu ugonjwa wa kila atakayevaa jezi ya Yanga namuona kama ndugu yangu ninao mimi tu, au huyu ni shabiki alikuwa akiuliza, yani Manara anauliza hivyo. Manara kwa chini akaweza kujibu kwa caption inayosema hivi: halafu nikimuona mtu kavaa zile jezi za rangi za kuangia najisikia kama mwamba Israeli yupo nearby hivi, wenzangu ipoje hii? Akaweka vimoji vya kucheka. Huyo ni Haji Sunday Manara akimaanisha kwamba akimwona mtu kavaa jezi ya Simba kwake yeye anasema ni jezi za kuangia, yeye kwake yeye anahisi kama Israeli yupo karibu yake. Sasa ameweza kuwauliza wenzake, nyie mnaona vipi? Kama ni mdau wa Simba nenda ile comment kamjibu Manara kwa hiki alichojibu, na kama ni mdau wa Yanga hebu mwambie Manara, ukiona watu wamevaa zile jezi kwa upande wako unajisikia vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, bye bye.